Get the whole story.
Na mtazamaji, siku nyingine tena na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Hiki ni kipindi chako cha kuangazia mabingwa ambao wanakuwa na mchango chanya katika jamii, wanatumia rasilimali, nafasi walizonazo, mapato walionayo kuweza kuchangia kwa njia nzuri maisha ya watu wengine ambao wanaishi nao katika jamii. Karibu tuandamane. Mimi ni Dalmas Sakali na bila shaka hii ni KTN News. Hii leo nazungumza na rafiki yangu mmoja ambaye amekuwa ndio mwanasiasa, lakini haya hatuyazungumzii leo. Amekuwa na mchango mkubwa tu wa wanaharakati katika eneo la Magharibi, hasa kaunti ya Bungoma, na vile vile kando na hilo amekuwa mhisani mkubwa tu, si miradi ya barabara za umma ambazo amekuwa akiwajibikia kurekebisha hapa na pale, sio miradi ya kufadhili wanafunzi shuleni, sio miradi ya kujengea wakazi makazi, pamoja na miradi mingi tu mingineyo ambayo atakuwa anatueleza kwa kina zaidi. Namzungumzia Zack Baraza. Karibu tuandamane. Iwapo pale ulipo unahisi kwamba wewe ni shujaa tosha, ama unamfahamu mtu ambaye unahisi kwamba ni shujaa anatosha kushirikishwa katika kipindi hiki, wasiliana nami katika mitandao mbalimbali ya jamii, Dalmas Sakali, au barua pepe, email ile dsakali@standardmedia.co.ke. Karibu sana Bwana Zack katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Nasema asante kutenga nafasi kwa nasi. Long time, mpotea sana.
No, mimi niko sawa, labda nyinyi ni ile tu maisha imekuwa magumu, lakini niko sawa kabisa. Ya, hata pia naona hali ya afya imebadilika, sio vile ile wakati mwingine. No, umeendelea wewe, nafikiri wewe ndio unafanya vizuri kuliko watu wengine sababu watu wengi wanalalamika maisha yanawasukuma mbio sana, lakini nakaa maisha yako sawa.
Na Bwana Zack, tueleze kidogo, how was it growing up?
Mimi kwa majina naitwa Zakaria Baraza. Mimi nimezaliwa katika kaunti ya Bungoma, katika constituency ya Bumula ama kata ya Bumula, lakini mimi hufanya biashara Nairobi. Yeah. So mimi ni mkaaji wa Bungoma lakini hufanya biashara Nairobi. Lakini mara nyingi mimi huenda nyumbani karibu kila weekend kwenda kukaa na watu wangu, kwenda kusaidia watu Bungoma. Mimi nimezaliwa katika Bumula constituency, lakini kijiji inaitwa Kabula. Maisha yangu yote nimekulia katika Bungoma town. Ile iko kitongoji inaitwa Mandizini. Huko ndio nimekuwa. Baada ya hapo nimesomea shule moja kule katika Bungoma inaitwa Moi Primary. Hiyo ni shule ambayo iko katika kaunti ya Bungoma. Na nimetoka pale nimekuja katika shule nyingine inaitwa Kibabii, ile iko kati ya Bungoma. Ya baadaye nikakuja nikasomea Nairobi hapa, ndio nikaanza biashara. So mimi nimekuwa kwa biashara kwa zaidi ya miaka 20. Mimi nikiwa mdogo babangu alikuwa ni mwalimu, mamangu alikuwa ni housewife, hakuwa anafanya kazi. Na mimi nilikuwa nasoma katika shule ya Moi Primary, na hiyo shule utapata mimi nilikuwa naenda mguu tupu, sikuwa navaa viatu. Sababu si kutoka kwa ile familia ambayo ilikuwa inajiweza. Sababu babangu alikuwa na watoto karibu 14, 15. Unajua mshahara ya mwalimu haingeweza kunini. Lakini ukiangalia yale mazingira yale yalikuwa katika Mandizini hayakuwa mazingira mazuri. Sababu utapata pale mahali ni mahali busa ilikuwa inauzwa, mahali chang'aa ilikuwa inauzwa, mahali bangi ilikuwa inauzwa. Na kwa ukiangalia wale watu ambao tulikuwa katika rika moja, age moja, wengi wao washafariki. Wengi wao walimaliziwa na madawa ya kulevya, pombe, lakini wengine bado wako. Yeah. So tumekulia mazingira ambayo sio, lakini unajua ukiwa katika yale mazingira magumu inakupa motisha. Unasema mimi sitaki niwe kama hawa watu. Mimi nataka nijaribu niingie katika hali fulani. Hiyo ndio ilinipa motisha ya nifanye bidii ili nisirudi katika yale maisha ya Mandizini. Yeah. Lakini hata wiki jana nimekuwa katika Mandizini kule kwenyewe, ule mtaa ambao tulizaliwa. Bado watu tuko na ile shida ya uraibu wa mambo ya madawa ya kulevya, tuko na mambo ya pombe bado inaendelea. Yeah.
Wajua, wakati umetaja mtaa wa Mandizini inanikumbusha ni miaka 60 tangu uhuru sasa hivi, na hali ya mitaa ya mabanda tunaifahamu vizuri. Haikusikitishi unapoona kwamba 60 years tangu Kenya tupate uhuru watu bado wanaishi katika mitaa ya mabanda wakipitia hali ngumu ya maisha?
Yeah, in fact, like, wacha nikueleze kitu moja. Miaka 10, 15 ambayo imepita, maisha ya watu yameendelea kurudi chini sana. Sababu baada ya uhuru tulikuwa na serikali ile ilikuwa katika uongozi, ilikuwa na motisha. Ilihakikisha kuwa ime set up factories. Like ukiingia katika ile kaunti ya Bungoma ilikuwa na Pan Paper, tulikuwa na Nzoia Sugar Company, tulikuwa na Malakisi Cotton Ginnery, tulikuwa na BAT, tulikuwa na Mastermind, tulikuwa na pia hata ukiingia upande wa ukulima walikuwa wanapanda mtama, Wanapanda wimbi, wanapanda mahindi, wanapanda pamba, wanapanda miogo. Lakini saa hizi ukiingia katika kaunti ya Bungoma hakuna factory inafanya kazi. Pan Paper ilizoroteka, haifanyi, iliuzwa, haifanyi kazi. BAT ilikufa, Mastermind ilikufa. Ukija kupata Malakisi Cotton Ginnery ilikufa. Tulikuwa na wale watu wa kahawa inaitwa Ushirika Cooperative ilikufa. So ukiangalia saa hizi katika kaunti ya Bungoma watu hawana mapato. So maisha yanaendelea kuzoroteka, hayaendelee kupanda juu. Lakini ukienda katika nchi zingine zile watu walipata uhuru, maisha ya watu yameendelea kupanda juu. Lakini hapa sasa hivi watu familia zimeendelea kuwa nyingi, shamba zimeendelea kuwa ndogo, na watu wameendelea kujenga manyumba za zile vibanda. Sababu kulingana na mimi, miaka 60 baada ya uhuru tungekuwa tushabadilisha maisha ya vitongoji kama Madizini, zingekuwa zimejengwa zile nyumba zile nzuri nzuri. Like unaona Nairobi wanajaribu kujenga Kibera, lakini kule serikali haijafanya chochote. Because ukiangalia hakuna sewage, hakuna chochote. Watu wanaishi yale maisha walikuwa, na watu wenyewe wanajitegemea, sio ati serikali inaendelea kutengeza zile vitongoji.
Unafanya nini? Kwa sababu unajua mimi nimekujua katika ulingo wa siasa ukiwania kiti, na vile vile kando na hilo nimejua miradi kadhaa ambayo umekuwa ukiifanya katika jamii na ni miradi ambayo unaendelea kuifanya hata baada ya uchaguzi. Tuzungumzie masuala ambayo unayafanya pale katika kaunti ya Bungoma.
Ile kitu mimi nafanya ni kusaidia wananchi wa Bungoma, na mimi nasaidia wale wananchi ambao wako katika hali mbaya, sisaidii wale wanajiweza. Ukiona kama mimi nakwambia ni mradi wa barabara, saa zingine mimi najenga barabara sababu utapata kuwa hii barabara inasaidia watu wengi sana. For example, nilisaidia kujenga hii barabara kutoka Naitiri, kutoka Msihu kwenda Brigadia. Utapata mahali, utapata sehemu moja kubwa kama kilomita 3, kilomita 4 iko katika hali mbaya sana. Na ikiwa katika hali mbaya inamaanisha utapata wale wamama wajamzito wakati wanaenda hospitali ambao katika pikipiki huanguka na wanaweza umia. Utapata kuwa wale watu wa pikipiki hawawezi kupita pale wakati mvua imenyesha, na wanasema inaongeza gharama ya kubeba hizo ya kusafirisha watu inaenda juu. So hii na hata wakulima wenyewe wakiwa wamevuna ya mazao yao hawana vile wanaweza kupeleka yale mazao katika soko. So mimi huingia na mimi nachukua zile rasilimali zangu, zile pesa kidogo niko nazo, mimi nawatengeneza barabara. Saa hizi like kama wiki jana tuna familia moja ambayo saa hizi hatuna kazi katika kaunti ya Bungoma. Wale walichukua kijana wao akaenda kule Garissa, akaenda kutafuta kazi. Kwa bahati mbaya huyu kijana akawawa na Al-Shabaab kabla hata hajafika kule kazini. Kijana alipatikana baada ya siku tatu, siku 4 akiwa msituni. Alikuwa ashaoza kabisa na akapelekwa katika mochari Garissa. Huyu mzee ameenda katika zile stations za Bungoma akiomba msaada ili mtoto wake aweze kusafirishwa kutoka Garissa aje azikwe katika kaunti ya Bungoma. Haikuwezekana. Mimi nilijitolea nikanunua sanduku na nikachukua safirisha hiyo mwili nikaenda nikazika katika kaunti ya Bungoma. Hata tena wiki jana tuna mzee kijana mtoto mmoja alifariki akawa yuko Mbagathi katika hospitali ya Mbagathi kwa miezi 3. Na wewe imagine mtu amekaa miezi 3 kama amefiwa katika boma kwa miezi 3, kulingana na kimila ya Bukusu hamwezi lima, hamwezi fanya chochote. Na hii familia ni maskini. Wanaenda katika zile radio stations za nyumbani wakiomba viongozi wasaidie, hawakuja kusaidia. Mimi huingia ndani na kusaidia. Sasa hizi ukienda katika kaunti ya Bungoma, mimi huwa najengea watu nyumba saizi. Na kama hii weekend naenda kujenga nyumba 5, nyumba 15 katika sub county ya Bumula, hiyo Bumula constituency. Utapata watu wengi wanaishi katika umaskini. Mtu ameishi kwa nyumba moja, watoto 10, watoto ngapi, na nyumba yenyewe imetoboka, mvua inanyesha, na ni nyumba ya nyasi. Hata wengine hawana nini. So ile kitu na msukumo kubwa, ile inanisukuma ni ile umaskini huko katika kaunti ya Bungoma. So mimi naona ile kidogo niko nayo leo, acha niende nisimame nao watu, nihakikishe kuwa pia wameishi maisha mazuri. Mimi husaidia kufadhili ile kulipia watoto school fees, wale watoto ambao hawajiwezi, sababu bila elimu tutakuwa tujasaidia watu. Mimi husaidia kupeana wakulima mbegu, sababu utapata ukisaidia mkulima mbegu mbili kama ile paketi mbili na ukimpea pia na mbolea, hiyo inamaanisha kuwa huyu mkulima ataweza kuwa na mazao mazuri, hataweza kuwa na shida. Na sababu kubwa huona mimi huingia hapa ni kuwa tuna serikali, na saa nyingine serikali imeshindwa kunini ama haijaweza kufikia wale watu. Hiyo ndio sababu motisha inanisukuma nione nini mimi nitasaidia namna gani watu wa Bungoma.
Wajua kitu kimoja ambacho kimefanya nikakualika katika kipindi hiki ni kwamba wajua wanasiasa wengi ama watu wanaowania viti, anawania kiti kisha baada ya kutofaulu anapotea, atarejea tena labda mwaka mmoja kuelekea uchaguzi mwingine. Mbona wewe umeendelea kufanya mambo haya hata baada ya kutofaulu katika kiti ulichowania pale katika kaunti ya Bungoma?
Na ni ile msukumo niko nao katika, ni msukumo ambao niko nao, naona lazima jamii yangu iweze kuishi mzuri, sababu sisi sote tukifanya whatever, mwisho huwa narudi katika jamii. Na saa hizi umeona hata nimekuwa na utata pia karibu na serikali kidogo, sababu ni kutetea jamii. Sababu utapata katika kaunti ya Bungoma watu wanaishi katika chini ya ufukara. Nikikwambia Bungoma tuko na zaidi ya population ya karibu milioni 2. Ukiona wanasema sisi wakati ya kura we among those people waliangusha ratili.
Lakini ukija katika maendeleo, hatuna maendeleo yote katika kaunti ya Bungoma. Hiyo ndio msukumo inanisukuma mimi, naona lazima nirudi katika ile kaunti ambayo mimi nazaliwa, nipiganie watu wangu, nihakikishe pia wako vizuri. Sio hata kufanya misaada peke yake, pia tunahakikisha tunasukuma serikali wafanyie yale mambo ambayo yanataka. Like utapata nimekuwa na utata na kaunti, na serikali ya kaunti. Nimekuwa na utata na serikali kuu ya Bungo, ya hii ya serikali kuu. Sababu gani? Kiwanda cha Nzoia kikiwekwa katika kaunti ya Bungoma, hiyo ni miaka ya 60. Walisema hiki kiwanda, kitu ya kwanza isiage sukari. Kitu ya pili isaidie wakulima, wale wakulima wapeleke miwa yao. Kitu ya tatu ipeane ajira kwa wale watu wamesoma. Ya kitu ya nne ipeane ajira kwa wale watu hawajasoma. Lakini saa hizi ukiingia katika kaunti ya Bungoma utapata kuwa wale watu hawajasoma hawa ni wale wamama wale hupanda, huenda wanapanda miwa, wale hupalilia miwa wanalipwa shilingi 300 ama shilingi 500 kila siku. Wale huenda kuweka mbolea kwa miwa wanalipwa shilingi 400 ili waweze kununua chakula. Sio watu hiyo pesa wanaenda kufanya kitu kingine, ni ile pesa waweze kwenda kununulia familia yao chakula. Kazi yao imechukuliwa na NYS. Unasikia? Sasa utapata kuwa watu wengi katika kaunti ya Bungoma hawana kazi. Hiyo naona mimi nakuja kusukuma, naambia serikali, nyinyi hatakani mweke NYS hapa, wacha tuandike wale watu. Na shida kubwa ambayo iko katika kaunti ya Bungoma saa hizi, hata ukiangalia katika magazeti, tuko na mambo ya wizi ama tuko na hii mambo ya a lot of robbery na nini zinaendelea. Na nimeona wanajenga police stations. Hata nimeona ilikuwa ni gazeti ya juzi katika gavana akisema kuwa wabunge wametoa pesa ya CDF kujenga police station nyingi. Lakini mimi kulingana na msimamo wangu, kujenga police station sio suluhisho. Suluhisho wahakikishe kuwa wametengeneza ajira kwa hao watu. Sababu hata ukijenga police station 200 lakini watu hawana ajira, si wataiba? Lakini watu wakiwa na ajira hawana haja ya kuiba. Sababu kubwa unaona mtu ako na watoto 4 5, mtoto hana chakula. Unasikia? Anakuwa na ile msukumo, lazima aangalie mtoto atakula namna gani, mtoto ataishi namna gani, mtoto ameenda shule amefukuza mtoto, pengine hajalipa rent, inabidi aende aibe kitu ili aweze kuuza kukuja kusaidia familia. Hao waizi hawaibi kwa sababu wanataka kwenda kunywa pombe na ile pesa, wanaiba sababu wanataka kuja kusaidia ile familia yao ile ndogo. Na unajua mtoto akizaliwa, mtoto ni innocent. Na wewe kama baba ni jukumu lako ya kuhakikisha kuwa huyu mtoto amefanya mambo fulani. So mimi msukumo wangu katika kaunti ya Bungoma sio msukumo wa kisiasa, ni msukumo wa kuhakikisha kuwa watu wameishi katika maisha mazuri, ili hata wewe ukienda Bungoma pia wewe una interact na watu wakiwa kama wako na kitu katika mfuko. Lakini ukienda kama kila mtu katika umaskini, iko na shida. Na pia shida kubwa ambayo katika kaunti ya Bungoma saa hizi, wakaji wakiona gari yote kubwa wanakimbia barabarani na wanasimamisha. Wanaamini ile gari imebeba mwanasiasa, na huyu mwanasiasa kazi yake ni kugawa pesa. Wanasema acha tupange laini, tuache kitu. So hilo ni jambo, hilo ni shida ambayo iko. Na tukusuluhisha hii shida ni lazima tuangalie ni njia gani tutakaa na serikali, tutakaa na serikali kuu, tutakaa na serikali hiyo nyingine, ili ihakikishe kuwa imeanza kutengeza zile miradi ambazo zitaweza kupea watu ajira, zitaweza kupea watu mapato. Tukishapata haya mapato, mambo mengine yote yatakuwa rahisi.
Sasa nyumba moja, umesema nyumba ngapi unajenga? Na nyumba moja ni takriban shilingi ngapi nyumba moja?
Kama 100,000 hivi.
100,000. Na unalenga kujenga nyumba 15 siku kadhaa zijazo, sio? That is 1.5 million shillings. Unapataje hizi pesa wewe?
Ni ile kidogo kidogo, ile fedha kidogo mimi napata. Nikipata kidogo nini, na marafiki saa ingine naweza omba rafiki nisaidie tafadhali, wananisaidia. Na unajua marafiki wengi hata kusaidia hataki uonyeshe kuwa yeye jina lake lionekane mahali popote. Lakini mimi naweza pigia rafiki naambia wewe, mimi naenda hii weekend kusaidia mama. Na mara nyingi huwa nakuwa nishapata picha za ile familia. Na naweza tumia rafiki yangu zile picha za hiyo familia. Na mimi mwenyewe pia na zile naongea pia na familia yangu na bibi yangu, tunakaa chini kama familia na watoto wangu, nasema wacha tufanye contribution kusaidia ile jamii. Hii ni giving back to the community. Sio lazima uwe tajiri kwanza. Saa zingine sisi hujinyima, saa zingine hata unapata kuwa pengine hii fees ya hii term tumechelewa kulipa, lakini ukiona mtu ako na shida, saidia mtu kwanza na Mungu anakubariki.
Bwana Zack, ni jamii aina gani ambayo unaiotea wakati unaketi pale unapoketi ukifikiria, ni jamii aina gani ambayo unatamani kuiona miaka 5, 10, 20 ijayo?
Nataka jamii ambayo iko na mapato, jamii ambayo pia inajiweza, jamii ambayo mtu akiamka kila siku anaenda kufanya kazi, anakula jasho yake, sio kuamka kila siku anataka apewe vitu za bure. Jamii ambayo ikiwa igonjeka, ikienda katika hospitali inaweza jimudu kulipia zile nini za afya, sio kwenda na wagonjwa wakuwe detained katika hospitali. So mimi kwa mapato yangu ningeomba serikali ihakikishe kuwa imeamsha zile factories zile zilikuwa katika, wahakikishe Pan Paper imeamka, Nzoia imeamka, Kitinda Dairy imeamka, ile ilikuwa inapeana maziwa, ukulima imeamsha, tuko na kahawa pia imeamka, wale pamba imeamka, ili watu waweze kuwa na mapato na pia watu waweze kuwa na bidii ya kufanya kazi. Unaona?
Lakini utapata kuwa watu wengi wako na bidii lakini hakuna la kufanya. Yeah. Saizi shida kubwa katika kaunti ya Bungoma ni pikipiki. Mtoto akitoka shule anatafuta pikipiki. Lakini unapata hii pikipiki inauzwa shilingi katika duka utapata inauzwa shilingi 80,000, 90,000. Lakini anaambiwa leta deposit shilingi 40,000. Anauza shamba analipa shilingi 40,000. Lakini mwisho anaambiwa hii pikipiki anaenda kwa hire purchase. Kabla amalize kulipa atakuwa amelipa pikipiki shilingi 250,000. Mara tatu ile bei ya ile pikipiki ya kawaida. Na tuko na viongozi hawashughulikia watu. Hii watu wa kuuza pikipiki ni kama wanakaa kama wako biashara ya kuibia watu. Sababu utapata mtu amelipa hii pikipiki alinunua shilingi 280,000, 50. Amelipa shilingi 240,000, amebaki shilingi 10,000, na wanakuja wanamnyang'anya hiyo pikipiki sababu ameshindwa. Na wanaenda kuuzia mtu mwingine tena kwa ile kitu. So hiyo ni shida kubwa sana ambayo tumekuwa na nimekuwa na viongozi wa pikipiki, tumesikizana kwa tutaenda kukaa na wale watu wasipofanya ili tuweze kufanya maandamano, sababu kila siku wanalia, wanaambiwa walipe shilingi 500 kila siku. Hakuna biashara unaweza lipa shilingi 500. Lakini kaunti zingine kama Trans Nzoia, gavana wa Trans Nzoia alikataa akasema lazima tuangalie maslahi ya watu wa pikipiki. Wakapunguza kulipa kila siku kutoka shilingi 500 mpaka shilingi 250. Interest wakatoka kwa shilingi 70% mpaka 25%. Na pia ningependa hiyo translate katika kaunti ya Bungoma ili hawa vijana wasiweze kufanya kazi usiku na mchana. Lakini sababu naona wanafanya usiku na mchana, wako na ile msukumo ya lazima wapate shilingi 500 ya kwenda kulipa. Na tuko na viongozi. Ningependa hata viongozi waweke mswada katika bunge ili waweze kucontrol hao watu wanauza pikipiki. Sababu huwezi niambia pikipiki ya shilingi 80,000 utauza shilingi 250,000. Hawezi niambia mtu amelipa pikipiki more than 80% na still unakuja unachukua hiyo pikipiki unaenda kuuzia mtu mwingine. Unaona? Hiyo ndio shida kubwa ambayo iko katika kaunti ya Bungoma.
Kuna wakati wote labda umekata tamaa ukajiuliza, sasa haya mambo gani? Kila wakati natumia pesa zangu, mamilioni ya pesa, hawa watu ikifika wakati wa uchaguzi hawanipigii kura. Kuna wakati umehisi kukata tamaa?
Siwezi kata tamaa sababu like, naweza kuambia like wiki jana nilikuwa wiki jana nilikuwa hapa Nairobi. Nikaona katika Facebook msichana mmoja amenitumia message. Ananiambia mimi nimekuwa mgonjwa. Nilikuwa referred katika hospitali ya Referral Hospital ya Bungoma. Na nilikuwa discharged tarehe 12 mwezi wa tarehe 21 mwezi ya 9. Sasa hii ni Disemba, sijaweza kutoka. Wamenikatalia sababu sina pesa ya kulipa. Na nasema nina watoto watatu nyumbani. Watoto hawa sijui wanakula namna gani, sijui wanaishi namna gani. Hilo neno lilinitaja, lilinigusa sana. Mimi nikaweka katika mtandao wangu. Na nikaweka nikumpigia akaniambia katika ward 9 tuko na wagonjwa 9. Lakini katika ward zote katika hii nini tuko na wagonjwa 60. Wengine nikapigia Webuye wakaniambia tuko na wagonjwa karibu 40 pia. Sio ati ni wagonjwa, walitibiwa wakapona lakini wamekatalia. Hii ikaweka katika mtandao, katika radio za Western zote. Mimi mwenyewe nikaambia, nikaweka katika mtandao nikiomba governor, nikiomba senator, nikiomba speaker wahakikishe wamewachilia wagonjwa kwa siku ngapi? 2. Wasipowaachilia kwa siku 2, mimi mwenyewe ndaenda kulipa hiyo fedha. Sababu ilikuwa imefika 80,000. Kufikia Jumamosi, Ijumaa ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho, hospitali ikaachilia wale wagonjwa 9 wote wakaenda. Lakini nasikia wengine wamebakia sababu walijua Jumamosi mimi nitakuja kulipa. So mimi na furaha nikiona kama msukumo wangu unaweza saidia ule mama ambaye alikuwa amekaa hospitali kwa miezi 9 bila kunini. So hiyo ni kitu ambayo nimezaliwa nayo. Siwezi sema kuwa mimi naweza acha, sababu nikiona kama injustice inafanyika mahali lazima nisukume, nihakikishe kuwa haki imetendeka. Hiyo ndio kitu kubwa inanisukuma. So siwezi nika give up, sababu nika give up nani mwingine atasaidia? But mimi ile naamini kuwa nikiwa njiani ya kusukuma, tuna watu wengi wataungana na mimi ili tuweze kusukuma nao pamoja.
How do you balance misaada hii ama ufadhili ambao unautoa ili serikali isione kwamba unajaribu kuihujumu ama unaipiga vita, kwamba huyu anapiga vita juhudi zetu? Unasawazisha vipi kuhakikisha kwamba serikali haikuelewi visivyo?
You see, mimi nia yangu ni kusaidia mwananchi wa kawaida. Na nafikiri ni mimi naamini kama ninaamini nafanya kitu kizuri, mimi sijali whether serikali itaona na ijumu ama nini. Sababu kama mtu ameshikwa katika hospitali ameishi miezi 3 na ni serikali ambayo ina uwezo wa kufanya hayo na haijafanya, hiyo inabidi mimi niingilie. Lakini serikali isipotaka mimi niingilie, ihakikishe imefanya yale majukumu ambayo mimi nakuja kufanya. For example, kama ni barabara, serikali inaweza feel kuwa mimi naisukuma, lakini utapata kuwa serikali ikitaka mimi nifanye kazi, ihakikishe kuwa imetengeneza hiyo barabara. Kama ni wagonjwa, imehakikisha imetoa wagonjwa hospitali. Kama ni wale watu maskini, imewajengea nyumba.
Kama ni mbegu, imependa mbegu. Sababu ikifanya hivyo utapata sitakuwa na kazi. Lakini mimi huingia mahali iko void. Mzungu anasema there's a void. Hakuna ile kusaidia kwa watu. Like ile wiki jana tuna barabara moja ambayo inatoka Sangalo, ilikuwa ina shimo kubwa sana. Mimi nilienda pale nikasema nimepewa serikali siku ngapi? 14 itengeze. Baada ya siku 3 ilikuwa imetengeza, na hiyo barabara ilikuwa imekaa zaidi ya miezi 6 bila. Wiki jana nimekuwa katika sub county ya Bumula, nimeenda mahali inaitwa Mabusi. Tuna ile water pump ya maji ambayo inasaidia katika dispensary, shule na pia nini, imeharibika for the last 8 months, haijakuwa inafanya kazi. Nimeambia serikali siku 14 isipo nini, mimi nitanunua ile pump niweke. So mimi mara nyingi huwa napea serikali nafasi ijaribu ione itaweza kusaidia ile. Kama ningekuwa ni nia mbaya ningefanya kabla. No, mimi always naambia, na nitaenda katika mitandao, katika radio niambie serikali, mimi nimekuwa hapa na nimeomba, ningeomba usaidie hawa watu hivi.
Bwana Zack Baraza, tukielekea kumaliza, na hii ni nje kidogo ya mazungumzo yetu ambayo tumekuwa nayo, unasemaje kuhusiana na mwaka mmoja tangu uhuru, I mean, mwaka mmoja tangu serikali ya Rais William Ruto ichukue usukani, hali ya uchumi, sijui kauli yako ni gani kuhusiana na hali ilivyo nchini?
Ukiangalia hali ya uchumi iko katika hali mbaya sana, sababu ukiangalia exchange rate ya Kenya katika umeona kama for example wale watu wanatumia pound imekuja karibu 200. Ile pia ukipata dola pia imepanda, na unajua dola ikishapanda inamaanisha ile value ya ile sarafu ya Kenya pia imeendelea kurudi chini. Very soon tutaanza kubeba pesa katika magunia tukienda kufanya ile exchange, na hiyo sio nzuri sana kwa nchi yote, sio hata Kenya peke yake, katika nchi hiyo inamaanisha hali ya uchumi katika nchi ya Kenya iko chini. Utapata factory nyingi zimefunga, watu wengi hawana kazi, na pia utapata hii mambo ya ushuru umesukuma watu wengi kupunguza wafanyakazi, imesukuma watu wengi kurudisha chini nini zile expenses. Unaona kama sasa hivi wale watu wanatumia gari watumii gari, inamaanisha kuwa wafanyakazi kadhaa ambao walikuwa pengine wanafanya kazi katika hizo kampuni. So hali ya uchumi sio nzuri na sio promising. So ile kitu mimi ningeomba rais afanye ni kuwa hakikisha amekaa na viongozi wengine, hata akiwa ni kiongozi wa opposition, akiwa ni kiongozi, ili waweze kuweka vichwa pamoja, waone ni njia gani wanaweza kufanya kuamsha uchumi. Sababu huwezi sema kwa vile uko kwa serikali hawezi ongea na opposition, hawezi ongea na mtu mwingine. Unajua, mimi kulingana na maoni yangu, wote ni viongozi wa nchi ya Kenya na ni Mungu ambaye anapenda. Ni Mungu ana sababu gani anafanya mwingine akuwe opposition na mwingine awe katika serikali. So mimi ningeomba waweze kuweka vichwa chini, waangalie ni njia gani wanaweza tumia kukwamua uchumi. Sababu uchumi hau affect watu ya opposition peke yake. Ina affect hustler, ina affect watu ya TBM, Tialala na kadhalika, wote wako katika hali mbaya. So mimi ningeomba rais na viongozi wengine wote waweke vichwa chini, waangalie njia gani wanaweza tumia kurudisha hali ya gharama chini. Sababu tunaona petroli imeenda mafuta 1,100, zaidi ya shilingi 200. Ilituchukua miaka 60 tangu tupate huru kupandisha petroli kutoka shilingi 1 hadi shilingi 100, 1,151. Imetuchukua mwaka mmoja kupandisha petroli kutoka shilingi 150 mpaka 100, 222. Sasa baada ya miaka miwili kama hatutakuwa na hii nini, itakuwa imeenda, itakuwa karibu shilingi 300, ambayo itakuwa ile imetuchukua miaka 60 tangu uhuru, itakuwa imetuchukua miaka miwili peke yake kuachieve hiyo another double the price. So mimi ningeomba tu viongozi waangalie ni njia gani wanaweza tumia kurudisha gharama ya maisha chini na pia uchumi uweze kuwa vizuri.
Nashukuru sana Bwana Zakaria bwana.
Asante sana ndugu, nimeshukuru. Imekuwa ni show nzuri sana.
Huwa ni fahari yangu sana kuwa nawe.
Na unialike siku nyingine nirudi hapa tena.
Utakuja tena na tena.
Asante sana.
Asante bwana. Naam, mtazamaji anaitwa Zack Baraza. Zakaria Baraza ni mkazi wa kaunti ya Bungoma, lakini zaidi ya hilo ni wengi wamemfahamu kuwa mwanaharakati ambaye anampeleka serikali mbio kweli kweli katika gatuzi hilo na vilevile katika kiwango cha kitaifa. Lakini kando na hilo, hasa kilichonifanya kumleta katika kipindi hiki ni kutokana na mchango wake katika jamii. Wakati fulani kajitolea kujenga kilomita kadhaa za barabara tu kutoka kwa mfuko wake yeye na marafiki zake. Na kando na hilo, mwenyewe ametaja mradi wa nyumba, ametaja ufadhili wa elimu ile ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kiuchumi katika kaunti hiyo, pamoja na misaada mingi tu mingineyo ambayo ameendelea kutoa kwa wanajamii katika kaunti ya Bungoma na eneo la magharibi kijumla. La ziada sina ila kusema shukran. Asante sana Bwana Zakaria Baraza kwa nami katika kipindi hiki. Nashukuru tena.
Hata mimi nashukuru. Asante sana.
Asante mtazamaji, na kutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akijalia tukutane tena. Usisahau, iwapo unahisi kwamba unatosha kuwa shujaa wa wiki au unamfahamu mtu ambaye ana mchango chanya katika jamii kokote kule aliko, usisite kuwasiliana nasi. Nipate katika mitandao ya jamii au wasiliana nasi KTN News katika mitandao ya jamii, au nitafute kwenye barua pepe standardmedia.co.ke. Nashukuru wote, bingwa rafiki yangu Dan ambaye amekuwa mpiga picha, meza ya uelekezi, meza ya uhariri. Naitwa Dalmas Sakali. Shukran, kwa heri.